Jiri hapa nchini na katika anga za kimataifa. Vipi kwa uchache sana, Tanzania kuna lipi na katika anga za kimataifa?
Kubwa ni kesho, kivumbi cha ligi kuu soka Tanzania bara kinarejea, na kesho lazima tujue nani anaanza kushuka daraja na nani anajiweka katika mazingira salama ya kusalia kwenye ligi msimu ujao. Lakini kwenye anga za kimataifa hii leo kuna mchezo kati ya West Ham United atakuwa nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur. Spurs akishinda tofauti ya alama na Chelsea na baki moja, lakini akifungwa anatoa nafasi kwa Chelsea kuongeza tofauti ya alama kuwa 7. Kwa unaweza kuona shughuli iko namna gani.
Basi wafahamishe watazamaji wetu, na bila kusahau kuna habari ya Messi nasikia.
Ya Messi amefunguliwa na FIFA ile rufaa yake.
Watazamaji.
Naam, mtazamaji wa TBC Taifa, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa. Baada ya kusimama kwa takriban kipindi cha mwezi mmoja, ligi kuu soka Tanzania bara inarejea tena mwishoni mwa juma hili kwa timu 12 kushuka dimbani kusaka alama tatu muhimu. Kwa sasa utamu wa ligi hiyo upo kwenye vita kukwepa janga la kushuka daraja, ambapo robo tatu ya timu za ligi kuu Tanzania bara zipo hatarini kushuka daraja kwenda daraja la kwanza msimu ujao. Mwandishi wetu Evans Muhando ameandaa taarifa ifuatayo.
Moja ya timu inayopambana kukwepa kushuka daraja ni Mbao FC ambayo hivi karibuni iliandika historia kuingia fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, ila kwenye ligi kuu hali yao sio nzuri. Mbao FC watakuwa na kibarua pevu mbele ya matajiri wa Chamazi Azam FC wanaowania kumaliza kwenye nafasi tatu za juu, na timu hiyo jijini Mwanza inasema inajua hali yake, hivyo watapambana ili kuweza kushinda mchezo huo dhidi ya Azam.
Hamna kukata tamaa, tupambane. Tukiangalia na hali ya timu yetu jinsi tulipo, tunatakiwa twende sehemu. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, kujituma.
Tunatarajia kuzidisha nguvu zaidi ya hapo, make huu mchezo wetu ni mchezo wa ligi, na ukizingatia kwenye ligi sisi hatuko vizuri sana.
Jumla ya timu 12 zinapambana kukwepa janga hilo la kushuka daraja, huku timu za JKT Ruvu, Toto Afrika na Majimaji ya Songea hali yao ikiwa sio nzuri. Na wachambuzi wa mambo ya soka wanasema vita hiyo ya kukwepa kushuka daraja ni vita ngumu mno, ingawa kuna baadhi ya timu haziwezi kukwepa janga hilo.
JKT Ruvu kosa lao ni kama la Toto, ni timu ambazo hazijifunzi kutokana na makosa. JKT Ruvu haikuwa na usajili mzuri, na ukiangalia wachezaji wake wengi wa JKT Ruvu, timu za jeshi, katikati ya msimu unaweza kukuta wachezaji wengine wanachukuliwa wanakwenda jeshini, manake timu inabaki ikiwa iko dhaifu.
Iangalia tu kwa mfano JKT ambayo ndio iko chini kabisa kuliko timu zingine, ikifuatiwa na Toto, afu kuna wengine hapo juu anafuata. Ukiangalia pointi zao jinsi wanafukuzana, unaona kuna vita kubwa sana.
Hadi sasa ni timu nne pekee zenye uhakika wa kusalia ligi kuu msimu ujao, ambazo ni vinara Simba wenye pointi 59, mabingwa watetezi Yanga wenye pointi 56 na timu za Azam FC na Kagera Sugar zenye pointi 46 kila moja, huku zikitofautiana kwa magoli ya kufunga na kufungwa, na zingine zote zilizosalia bado hazina uhakika kusalia ligi kuu kutokana na alama zake zinazoweza kubadilisha msimamo wa ligi muda wowote. Mimi ni Evans Muhando, TBC, Dar es Salaam.
Naam, shughuli kuanzia hapo kesho, nani kushuka daraja na nani kusalia ligi kuu tutafahamu kuanzia majira ya kesho jioni ya TBC Taifa.